Naam, karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe na naona jumbe nyingi, asilimia kubwa leo zinahusiana na virusi. Je, mtu anapopatikana na virusi, wanaopima virusi wako wapi? Na nitakuwa nikimuuliza daktari wapo watazuru kaunti zote, atatujibu. Na Steve anasema anatazama kutoka Kisumu County na ameridhika na kipindi. Shukrani sana kwa kutazama. Na tupokee simu bado kutoka kaunti ya Kisumu kutoka kwa Andrew Otemba. Hujambo?
Sijambo sana.
Shukrani sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi kwa mgeni?
Kwanza ningependa kuwapa kongole kwa kazi nzuri mnayofanya na kipindi hiki.
Asanti.
Swali langu ni kwamba nina baba ambaye ni mgonjwa, alikuwa diagnosed kuwa cancer of the lung. Now after first chemo alikuwa a bit healthy. Come to the second chemo, he felt so weak. Then ile advice alikuwa amepewa initially ilikuwa kwamba asitumie vitu vya sukari. Lakini ilipatikana baadaye after 4 days he actually collapsed kwa ajili ya hiyo kitu kama sukari. So ningeomba daktari anipe ufafanuzi kuhusu mahali hapo kwanza fanyika ama inaweza fanyika vipi kuokolewa situation kama hiyo.
Naam.
Swali ya pili, shida ya meno. Nina rafiki ambaye analalamika sana meno yake yanauma. In fact ameng'oa meno ya mbele mbili, lakini zote sasa zinauma hivi kwamba hata hawezi akamumunya mkate. Hawezi akakula mkate. So ningependa nieleze tunaweza tumia mbinu gani ili tuweze kutatua kitu kama hicho.
Naam.
Yes.
Shukran sana Andrew. Daktari, natumai umempata vyema maswali yake yote mawili. Naam, pata jibu kutoka kwa daktari.
Yeah, nimepata. Naam, asante sana Andrew kwa maswali hayo ambayo umeuliza. Nafikiri ya kwanza aliuliza kuhusu ugonjwa babake alikuwa na ugonjwa wa saratani ya mapafu ambao kwa nyakati nyingi husababishwa na uvutaji wa sigara au kuwa katika ile environment ambao labda kuna moshi ama kuna kemikali nyingi kwenye hewani ambazo zinaweza zikasababisha saratani hiyo ya mapafu. Na ni moja ambaye baadhi ya magonjwa ambayo tunakumbana nayo ni mengi ambayo ni moja kati ya zile nyingi, hasa kwa wanaume. Ni mara nyingi. Na huwa kuna dawa ambazo zinatumika, kuna njia nyingi tofauti za matibabu, na baadhi ya njia za kutibu ni taja, kuna ambayo inaweza kutibiwa ni radiotherapy, ambapo mtu kuna umeme ambao unaenda kwa zile cells za kansa. Kwa hivyo hizi cells za kansa huwa zinatumia energy ambayo inatoka kwa glucose ama sukari mwilini. Kwa hivyo zikipata glucose zinazidi kuongezeka. Kwa hivyo zile dawa akipatiwa, zile kama chemotherapy akipatiwa, hizo dawa huwa zinasaidia kupunguza zile ya ukuaji wa zile cells za kansa. Na mara nyingi kwa sababu huwa zina target zile cells zina kansa mwilini. Wakati hizo chembe chembe mwilini zikiwa broken down, inaweza ikasababisha effects kwa mwili wakati nyingine. Unaweza pata hizo effects zinaweza affect kama figo wakati mwingine. Inaweza affect pia cells zingine mwilini, maanake zile dawa ni zina ukali kidogo. Kwa hivyo sijui nini ilitendeka kwa baba yake, lakini yaweza ikawa ya kwamba ile effect ya zile dawa, ndio maana mtu anashauriwa kama ni vyakula ule vizuri kabisa ndio uweze kujiongeza nguvu. Maanake zile dawa ni kali. Kwa hivyo huenda mojawapo ya jambo ambalo labda lilitokea huenda ili affect zile organ zake. Siwezi nikajua hasa ile diagnosis ilikuwa nini, lakini ingekuwa ni vizuri labda kumsikiza baada ya hiki kipindi kuweza tukajua hasa ni nini kilitendeka.
Naam. Naam. Tatizo la meno.
Tatizo la meno, tatizo la meno ni tatizo ambalo liko kila mahali. Hata mimi mwenyewe nililelewa Nakuru, kwa hivyo najua shida za meno. Manake mara nyingi ni ile maji ambayo watu wanatumia kule nyumbani, iko na kemikali ambayo inaitwa fluorine. Kwa hivyo mara nyingi huwa inasababisha sana meno kuoza.
Na yeye nadhani alikuwa nikisema kwamba meno yanauma, hawezi hata kukula chochote, meno yanauma kila wakati.
Yanauma. Hiyo huenda ni vizuri aweze akapata kuchunguzwa kama tulivyosema, manake kila mgonjwa ni tofauti na huenda labda akona na cavity kwenye jino.
Nini ambacho kinasababisha? Naam. Naam, mambo.
Kwa hivyo ni vizuri achunguzwe, manake si kawaida meno tu kuuma tu hivyo.
Naam. Niulize haya kwa pamoja upate kuyajibu. Kuna mmoja anasema, jambo daktari, nini ambacho husababisha mtu ambaye ni mkongwe zaidi ya miaka 80 kutokwa na mkojo kila wakati? Je, ni ishara ya kuwa na saratani ya korodani? Huyu ni Bernard akiwa Machakos. Mwingine anasema ni Abu na hydrocele. Hydrocele ni nini? Kuna matibabu, inatibika?
Aha. Haya,
Labda hayo mawili yaulize kwa sababu yanaoana.
sawa sawa. Kwa hivyo saratani ya okay, zile symptoms watu wamesema hiyo ile incontinence huwa inakuja wakati mwingi mtu kwa wanaume hasa wakati wanapozeeka, na kwa wanawake mara nyingi tunaziona mapema zaidi kwa sababu ya uzazi. Ikiwa labda mtu kama akiwa na prolonged labor, huenda ina affect zile muscles ambazo zinashikilia kibofu. Kwa hivyo inaweza sababisha incontinence. Kwa hivyo kwa wanawake mara nyingi tunaziona mapema, na kwa wanaume tunaziona much later baadaye, na sababu nyingi mara nyingi hiyo ni kwa sababu ya sio saratani ya korodani bali ni lile prostate ama prostate linakuwa kubwa, na ikifanya hivyo huwa linasababisha ule manake ile outlet ya kibofu inapitia kwenye prostate katikati. Kama ili ndio prostate, outlet ya kibofu iko juu yake, kwa hivyo ile pipe ama urethra inapitia kwenye korodani. Kwa hivyo ni rahisi sana korodani ikiwa likiwa kubwa ama liki enlarge, linaweza lika interfere na ile flow ya mkojo. Kwa hivyo mara nyingi hiyo ndio sababu. Yeah.
Naam, na huyo aliuliza kuhusu hydrocele.
Hydrocele. Hydrocele ni condition ambapo unapata zile kwa wanaume zile testes zinafura, na sababu ni nyingi. Kwa hivyo ingekuwa vizuri kujua hasa, na kila sababu iko na dawa yake. Kama ni infection ya parasite, kuna dawa ambayo inafaa apatiwe. Kama ni kuna wakati mwingine inaweza hitaji upasuaji ili iweze ikatolewa. Kwa hivyo zile visababishi, vile visababishi ni vingi na kila moja iko na inahitaji matibabu tofauti.
Naam. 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 Mwingine anasema yuko Kitengela na anasema madaktari wa mitaa wanafanya kazi nzuri, hongera sana Daktari Ojwang'. Mwingine anasema John Nyamasege kutoka Mombasa anasema madaktari wa kupima virusi wako wapi? Mwingine anasema jina la hospitali ya Daktari Ojwang' ni lipi na iko wapi? Mwingine anasema kwamba kuna mmoja pia ameuliza kuhusu mambo ya ukimwi, lakini akasema kwamba ametengwa. Nadhani naam, nimeipata. Anasema nilipatikana na virusi lakini hospitali daktari niliyemuona hanishughulikii vizuri na nikaona ni kama nimetengwa, nisaidike vipi? Na mnachunguza pia virusi vya ukimwi?
Tuko na lab na tunashirikiana na tuko na maabara pale na tuna madaktari wa wale wanaitwa pathologist ambao tunashirikiana kwa kikaribu na zile county ambazo pia ziko na vifaa vya kusaidia hasa kwa upimaji wa virusi vya ukimwi. Kwa hivyo tunashirikiana kwa ukaribu nao, na ni vizuri mtu ambapo wakati anapopatikana ya kwamba na vile virusi vya ukimwi, manake kwa wakati mwingi huwa inashtua mtu. Kwa hivyo ni vizuri akiweza akapata ile follow up ama counseling. Na tunashirikiana sana kwa sana na hospitali za county ili kuhakikisha kwamba mtu akishapatikana na ugonjwa haachiliwi tu hivyo bure.
Na kwa hivyo kwa hilo, kwa sekunde fupi, kuna dawa? Kwa sababu kuna mmoja hapa anasema tukienda hospitali tunaambiwa dawa hakuna na sisi hatuna pesa, sasa tutafanyaje? Mimi ni Siegei Commission Bomet County. Kuna dawa za kutosha katika county au hilo ni tatizo?
Maneno la county ni swala la county, ni swala ambalo Singekuwa na, sina uwezo sana kuzungumzia, lakini nafikiri ni jambo ambalo serikali inafaa lijaribu sana, manake haifai hospitali kukosa madawa. Manake wengi hawawezi waka afford kutafuta hizi nyingi, madawa hizi nyingi.
Na ndiposa Shalom akauliza yule hana ajira pia anaweza pata kadi ya NHIF?
NHIF inapatikana na kadi ya NHIF ni bure, yote anaweza akapata hiyo kadi.
Naam. Naam.
Na unachofaa ni uende kwa kituo cha NHIF kilicho karibu nao.
Naam.
Pale kwetu pia Kajiado kuna vituo tofauti vya NHIF ambavyo unaweza ukaenda, na popote ulipo nchini ni muhimu upate kadi hiyo. Sio lazima uwe na uajira.
Naam. Naam, kwa kufunga tupatie nambari ya simu ama unaweza fikiwa vipi kwa sababu maswali ni mengi na muda umekuisha.
Asante. Nambari zetu za simu, nafanya kazi katika kituo kinaitwa Scanlab Kitengela. Tuko pale Kitengela karibu na EPZ Plaza, na nambari yetu ya simu ni 0717 177 991, ama nikirudia kwa Kiswahili 0717 177 771. Unaweza ukatu
0717 177991.
177 991.
Naam.
Yes. Kwa hivyo
Naam, wale ambao wana maswali zaidi mnaweza kuwasiliana na daktari kwa sababu ya muda, lakini nafurahi sana kwa kuchangia kwako katika kufanikisha kipindi cha leo.
wana maswali wanaweza waka.
Tutakutana kesho Mungu akitujalia. Ali Manzu yuko studioni na taarifa za KTN leo. Usiku mwema.